Rais wa China Xi Jinping ametoa wito kwa nchi za kanda ya Asia kuukabili ushawishi wa madola ya magharibi duniani. Amesema hayo katika mkutano wa kilele wa Jumuiya ya Ushirikiano wa Shanghai SCO unaofanyika nchini Uzbekistan. Mkutano huo unaohudhuriwa pia na Rais wa Urusi Vladimir Putin unatazamwa kwa jukwaa la kukabili ushawishi wa nchi za magharibi ulimwenguni. John Juma na mengi zaidi.
Mwenyeji wa mkutano huo, Rais wa Uzbekistan Shavkat Mirziyoyev ameusifia mkutano huo akisema jukumu la ushirikiano wao kuleta utulivu linaongezeka, jambo ambalo ni muhimu kiusalama na kwa ukuaji wa uchumi. Kwenye hotuba yake amesema idadi ya nchi wanachama wa SCO imeongezeka mara 10 tangu kuanzishwa kwake na inaendelea kukua kwa kasi.
Наш саммит, несомненно, является историческим событием.
Bila shaka mkutano wetu ni wa kihistoria. Huu ni mkutano wa ana kwa ana wa marafiki uliosubiriwa kwa muda mrefu baada ya changamoto na ugumu wa janga hili. Hii ni fursa ya mawasiliano ya kibinafsi na kufanya maamuzi ya pamoja ambayo huamua mustakabali wa shirika letu na hatma ya mkoa wa SCO kwa ujumla.
Наблюдатели и партнеры.
Katika mkutano huo wa kilele wa Jumuiya ya Ushirikiano wa Shanghai SCO unaohudhuriwa na viongozi wa Urusi, Iran na nchi za Asia ya Kati, Rais wa China Xi Jinping amewahimiza viongozi kufanya kazi kwa ushirikiano ili kukuza ustawi wa utaratibu wa kimataifa katika mwelekeo wa haki na busara zaidi. Jumuiya hiyo iliundwa mwaka 2001 kama chombo cha kisiasa, kiuchumi na kiusalama kwa taasisi pinzani za Magharibi. Xi amewaambia mkutano huo wa kilele kwamba wanachama wanapaswa kuachana na mitizamo ya ushindi wa mmoja ni hasara kwa mwingine, pamoja na siasa za kikanda. Badala yake wazingatie mfumo wa kimataifa na Umoja wa Mataifa katika msingi wake. Kwa upande wa rais wa Urusi Vladimir Putin amesifia kile alichokitaja kuwa ushawishi unaokuwa wa vituo vipya vya madaraka vinavyoshirikiana pamoja, na hilo linazidi kuwa bayana. Kulingana na Putin, jumuiya hiyo iko wazi kushirikiana na ulimwengu mzima, huku akizirai jumuiya nyinginezo kuwa na misingi kama yao. Waziri Mkuu wa India Narendra Modi alitoa wito kwa viongozi wa SCO kushughulikia migogoro ya nishati na chakula ambayo imechochewa na janga la COVID-19 pamoja na vita nchini Ukraine. Kulingana na Modi, janga la COVID na mzozo ndani ya Ukraine vimevuruga mambo mengi katika mnyororo wa uzalishaji na ugavi wa bidhaa hizo. Amesema SCO inapaswa kujitahidi kukuza minyororo imara na ya kutegemewa ya ugavi katika kanda yao.
DW tunavuma kwa kishindo.